Viongozi wa eneo la Mlima Kenya chini ya mwamvuli wa Mount Kenya Unity Forum wanasisitiza hakuna mgombea urais yeyote aliyetia kibindoni kura za eneo hilo, huku wakiorodhesha ugavi wa rasilimali za kitaifa na usawa maeneo ya uwakilishi kama masala nyeti ambayo sharti yashughulikiwe na yeyote atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao.
Naam, kinara wa The Service Party Mwangi Kiunjuri aliyewahutubia waombolezaji katika kijiji cha Siakago, eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wakati wa mazishi ya Mama Sisimonda Muthoni Kiringa, amesema masuala ya eneo la Mlima Kenya lililo na zaidi ya kura milioni 7 sharti yashughulikiwe na yanakiliwe kwenye katiba.
Kwanza hawa viongozi lazima tuangalie. And nobody should boast to be the kingpin of Mount Kenya region. How can you declare yourself to be kingpin wa Mount Kenya region na hata kura hujawekewa? Kama unataka msichana unakuja polepole. Kama unataka kura ya watu kuja polepole. Na tunasema if you want our vote, you must assure us that there will be equality of vote. One man, one vote, one shilling. If you truly want to take care of the people of Mount Kenya region, you must assure us that you are going to change the constitution in the first 100 days so that you can have that equality. But you cannot deny us our opportunity and our right kwa kutudanganya ati hii katiba ni watu wanajitafutia cheo. Ondoa hata hiyo ya kuweka cheo. Tubakishe ile ya one man, one vote, one shilling that will benefit our people. And there is no two about it.